Sababu inayotufanya tuwe salama, yupo aliyetuweka katikati ya kuvuna mali ndani ya vita. Kinachotufanya tuwe salama sisi kwenye hayo maofisi yaliyojaa ushetani, makampuni mengine yako chini ya ushetani, watu wanafanya kafara za watu huko. Mtu anajirusha kwenye gorofa eti kaanguka, eti alikuwa anasikia kizunguzungu. Kafara hizo, 90% ya majengo haya, majengo yote na kafara. Hakuna majengo, majengo ni mazito haya. Eti mtu amsikii hizi kesi za watu kujirusha. Ni kazi ile, kazi maalum. Wao wanajua bwana, molu ishapoa hii. Tunasikia kuna molu inafunguliwa sehemu, tumvute mtu hapa. Ndio kila saa unajisikia kwenda kununua biskuti kule. Biskuti zote za mtaani unaziacha. Anunue. Na unanunuaje biskuti unapanda juu ya molu kule? Unafanya nini juu? Supermarket iko chini. Unafuata nini juu? Nataka tu nipige picha ya view. Ndio nashtukia mtu anajiangusha. Bahati mbaya alikuwa na stress ya mapenzi. Wanakuja kuangalia kwenye message. Mara ya mwisho nani aliongea naye? Mpenzi wake. Basi ni ajiua kwa stress ya mpenzi. Kumbe watu wanalichangamsha molu. Watu waanze kufanyaje? Kuja. Dunia ni siri. Wewe unatengeneza nyumba za apartment, hamna chochote pale. Ndoo yako hapo mavyumba hamna kuingia, limedoda. Unafanya biashara, unamweka mfanya biashara, wafanyakazi kila siku wanaondoka. Wenzio wafanyakazi wale wanachukuliwa majina yao yale, yanaenda kusomewa dua pembezoni mwa bahari. Albadiri anachinjwa ngamia pembezoni mwa bahari. Alafu anatafutwa maji yaliyotulia, yanawekwa majina, anamezeshwa pale, damu inamwagwa pale, kwamba wafanyakazi wa kampuni hii watulie kama ya maji yalivyotulia. Ndio unaona watu hawahamihami. Mtu anakwambia, ya bosi wangu anani, yani huyu bosi anatupenda kama ya, unashangaa mtu anaipenda kampuni kama yake. Yaani ukiigusa, kaka nitakumaliza. Hujawahi kwenda kwenye maofisi mpaka unasema huyu jamaa kwani huyu ndo mwenyewe? Yaani jamani ni shadadi huyo. Yaani jamani kimbelembele mpaka huyu ndo mwenyewe. Ambia hamna, huyo sio mwenyewe. Huyo mfanyakazi tu kamezeshwa spiriti ya kuipenda kitu chake. Katengene, yani walivyomseti, yani uione yako. Huko unaendesha lori kutoka Dar es Salaam mpaka Kongo, unalipwa 400,000. So unyanyasaji huo. Wanafanya kafara, anachinjwa, wanafanyaga makafara ya mang'ombe, wanasomewa albadiri wal mashariq wal magharibi, inapigwa albadiri pale ya kutosha, alafu ile nyama wanapewa, wanakwenda kula na familia, kwamba usiandamane wewe wala mke wako wala watoto. Mke wangu nimerudi, lakini jamani bosi wenu anawapenda, amewapa hadi nyama kitoweo. Kale nyama hiyo, unachelewa. Watu wasifanyaje, wasiandamane, warizike na mshahara. Sababu mwenye akili timamu hawezi kukubali kutoa gari hapa hadi Kongo alipo 500,000. Ni safari ndefu, ni mateso. Hako madereva wanakufa njiani huko, wanavamiwa, wanauawa. Sema amina.
Amen.
Kwa hiyo nyinyi mnakwenda kufanya kazi kwenye makampuni ya watu, kwenye maviwanda ya watu, kwenye wengine wanatolewa misukule, mafundi hawa kujenga hawa wanatolewa. Muulizeni Mramba ule alianguka. Na kijana wangu mwingine ni lasi, alianguka kutoka juu, anakwambia sijui ilikuwaje kuwaje, nilijikuta niko Muhimbili, niko hospitali. Baba, nilivyotoka hapo nikamtafuta mganga, nikaweka mashine hapo. Nakwambia ukweli, mafundi wanatolewa chambo hawa kabla jengo halijaisha. Yako majengo yakijengwa kabla halijaisha lazima fundi afe au avunjike, damu imwagike tu. Wewe siuelewi, wananielewa nachoongea. Yako majengo hayaishi hivi hivi, lazima damu imwagike. Wewe hutaki Mungu, hutaki maombi, hutaki chochote, unasema hamna, fanya kazi. Sikatai, kazi ni moja ya kanuni ya mafanikio, lakini wako wanaofanya kazi hawapati, wako waliosoma hawapati, wako wafanya biashara hawapati, wako wanaotoka jasho hawapati. Kuna kanuni, nakupa hizi kanuni leo.
Oh yes.
Msikia muumini anasema sijui cha kufanya, ni hatari. Ni hatari mwanadamu kusema huna kitu cha kufanya. Ni hatari.
Lazima uwe na kitu cha kufanya chini ya dunia. Lazima Mungu, lazima, siri namba 3, Mungu lazima akupe kitu cha kufanya chini ya dunia. Na Mungu anakupa vyote, ila anatanguliza kimoja kama chambo. Mungu anakupa vyote, ila anatanguliza kimoja kama chambo au kama kichwa, na kichwa kitaamua ipi iwe namba moja. Kwa mfano, mikono ulipewa miwili, andika. Miguu ulipewa miwili, andika. Macho ulipewa mawili, andika. Na masikio mawili, andika. Vifaa hivi Mungu amekupa 1, 2, 3, 4 ni sawasawa na utajiri uliokuwepo ndani ya bustani ya Edeni. Bustani ya Edeni kulikuwa na utajiri wa aina 4. Kwa hiyo mwanadamu, kwa kifupi sana, unatakiwa ufanye vitu vinne. Yaani hiyo ndo kabisa umeamua, utaki kujishurutisha sana, uwe na vitu vinne unavifanya duniani vya kukuingizia maisha, vya kukuingizia fedha na kipato. Hivyo vitu ukivifanya vinakupa experience ya uvumilivu. Ni ngumu polisi yoyote, polisi, mwanajeshi, usalama wa taifa, TAKUKURU, mtu yoyote aliyeko ndani ya chombo cha ulinzi na usalama atumikie nchi hii ya Tanzania miaka 40, alafu astaafu, alafu aingie kwenye biashara. Hakuna aliyefaulu. Kwa nini? Kwa sababu kuna uvumilivu wa biashara. Mfanyabiashara anaweza akakaa miezi 6 anasubiria 200,000. Yeye hajazoea, anazoea mwisho wa mwezi mshahara. Sasa hii frame nilipokaa hapa hapana biashara, wanahama. Kitendo cha kuhama sio bure. Alipohamia kwenye frame kuna vitu alitengeneza, maframe yale, madalali na nini. So anabidi ahamie frame nyingine kwa kisingizio pale hakuna wateja. Huku anapokwenda anakwenda pia kulipa kodi nyingine, matengenezo mengine, dalali mwingine. So unajikuta huyu mtu anahangaika na bado ana rejesho la kulipa. Nyumba inauzwa au gari inauzwa. Kwa nini? Kwa sababu hana experience na uvumilivu wa biashara. Hata Yesu alipokuja duniani hakujulikana siku moja. Sawa? Kwa hiyo usitake kitu unachokianzisha brother kijulikane siku moja, kikubalike siku moja. Hapana. Maandiko yanasema Yesu akakua, akacheza, Yesu akakua, mara akamkuta hekaluni, Yesu akafikisha miaka 10. Alipofikisha miaka 30 ndipo akaanza kumtumikia Mungu. Kwa wakati wote Yesu alipokuwa duniani kimya, low key, anatembea na low key, hakuna taarifa yoyote. Miaka 3 anafanya show ya maana, dunia nzima inanyosha mikono, alafu anapaa anarudi zake mbinguni. Sisi tunataka tuanzishe biashara leo, tupate faida leo, kila kitu leo, ndipo tunapoferi. Matokeo yake tunafilisika kwa sababu hatuna uzoefu na kile kitu. Mtu aliyefanya mazoezi toka mdogo hawezi kusubiri gym ndo akafanya mazoezi. Hata nyumbani atarukaruka tu, hata akiwa jikoni atajinyoosha tu, kwa sababu ni kitu kipo ndani, kipo ndani, ana experience nacho. Kwa hiyo kama unataka kufanya biashara na wewe sio mfanya biashara, unataka ukistaafu uje ufanye biashara, lazima uanze kujifunza mdogo mdogo ukiwa ndani ya kazi yako sasa hivi, kujua udhaifu, kupotea kwa mali, kuharibika kwa bidhaa, hasara za bidhaa, ili utakapoingia yasiwe mageni katika macho yako. Makofi kwa Mungu aliye hai.
Amen.
Mikono, sema vifaa.
Vifaa.
Sio vya upako hivi. Sikia vifaa hapa. Ilianza Roma kwanza, alafu ikatembea ikatembea, leo imesambaa duniani kote. Amina.
Amen.
Hata mbuyu ulianza kama mchicha, na ukuanza kama mchicha, ulianza kama mizizi. Mbuyu haukuanza kama mchicha, mbuyu ulianza kama mzizi, alafu ukaja kuwa mbuyu. Kwa usijidharau unapoona watu wamefanikiwa, wamepiga hatua katika huduma, maisha, maendeleo, utajiri, ubiashara, usikate tamaa wala usiwe na pupa ya kufikia pale. Usizikwepe process. Usizikwepe process. Kama ni pa kuumia, umia. Kama ni pa kuchafuka, chafuka. Sawa brother? Kama ni pa kulia, lia, lakini unajua naelekea pale na nitafika katika jina la Yesu.
Yes.
Kwa hiyo mikono kazi yake ni kuhakiki fursa.
Miguu kazi yake ni kutoka na kuzifuata fursa. Macho kazi yake ni kuona sahihi kwamba hiki ninachokiona ndo ninachotaka kukifanya, hiki hiki hiki, ni kufocus na unachokiangalia. Masikio ni dish lina search, ni fursa ipi iliyopo duniani. Kuna watu wametajirika wakati wa corona bwana. Yaani watu wanaumwa wanakufa, watu wanatajirika. Dishi linacheza. Dishi linacheza. Wewe wakati umejifungia ndani, unakunywa zile, unapaka zile barakoa mpaka nyingine unakunywa, unajifukiza hata uumwi, hofu imekujaa. Kuna mtu anapiga kitambaa mdomoni, anakwenda kutafuta fursa dishi. Kuna mmoja alikuwa anasambaza nyama majumbani. Watu wanaogopa kwenda mabuchani. Msongamano. Yaani ule muda unaogopa msongamano. Kuna mtu dishi lake limesearch kwamba natakiwa ninunue nyama. Kwa hiyo jamaa anakwenda ananunua nyama Chalinze, anazikatakata hivi hivi, anatembeza kwenye majumba, na aliingiza hela nyingi sana. Na ni Mtanzania. Dishi lina search huu wakati nini kinatakiwa nini duniani, kinatakiwa Tanzania ni nini? Sasa sisi hatutaki kulitumia dishi, sisi ni kuiga, copy paste. Makofi kwa Roho Mtakatifu.
Yes.
Mambo manne ndani ya bustani ya Eden ambayo nimekuambia ni mikono, miguu, macho na masikio. The same mambo haya yanaambatana na utajiri. A, mito. Kulikuwa na mto ndani ya bustani ya Eden, ambayo hiyo bustani ya Eden iko Iraki. Mnaambiwa bustani ya Eden mnafikiri iko mbinguni au iko Marekani, ilikuwa Iraki. Kwa hiyo mwanadamu wa kwanza ameishi Iraki, na so Iraki sio Ulaya, Iraki ni Afrika. Kwa hiyo Mungu alikuwa anaishi, Mungu alikuwa anashuka Afrika. Kwa hiyo kuna uhakika wa kutosha Adam alikuwa mweusi. Wewe unaidharau hiyo ngozi nyeusi. Kama una weupe shukuru una weupe. Kama una weusi ridhika na weusi. Usianze kujichubua kisa rafiki yako ameolewa ni mweupe. No, respect your color. Sema amina. Na ndio wanapendwa hata kimapenzi. Wazungu wanawapenda. Na wewe angalia wazungu wakija huku, hawachukui masharobaro. Wanawatafuta marasta, wazee wa harakati wale. Sasa marasta hawafanyi mapenzi ovyo ovyo. Sema amina. Wanawatafuta vijana fulani wenye sura ngumu ngumu. Hawa alamba lips hawa. Sasa tunao akina Eminem kule, ndo hawa wa Tanzania sasa wa Afrika. Atafuta vijana fulani akina Niki wale vijana fulani ambao ana uwezo wa kupiga push up 40 ndani ya sekunde. Kwa nini wanataka hivyo? Wanataka kuenjoy. Mtu mweusi ni mzuri. Hata wanawake wengi hawapendi sana walamba lips hao. Hapo hawezi chochote. Anataka afike kitandani tena abembelezwe, baby njoo basi nije. Tutoke huko mtanipiga mawe.
Amina.
Mambo manne. La kwanza, mito, yani mto ni utajiri. Kwa kama umetoka eneo lenye mto, maana asili yako ni nini? Ni utajiri. Sasa nasema amen, fuata kanuni hizi. Oho. Haya, namshukuru Mungu mimi nimetokea Kilimanjaro. Unafuata kanuni za utajiri? Kukaa na shehe sio kufika mbinguni. Sema amina.
Amina.
Wala msalaba kwenye shingo haukufanya uingie mbinguni. Matendo, utaombewa na wachungaji milioni 1, kama ni wa motoni ni wa motoni. Tenda mema, sali kabla hujaswaliwa. Makofi kwa Roho Mtakatifu mara ya mwisho.
Oh yes.
A, mito. B, madini. Kwenye bustani ya Eden kulikuwa na nini? Kulikuwa na madini, kulikuwa na dhahabu. Ndio hizo walizokuwa wanazipigania Marekani pale Iraki. Dunia nzima ile 7G ilikuwa inapambana dunia nzima pale Iraki. Wanayataka yale madini yaliyokuwa yamezunguka ndani ya bustani ya Eden. Nyie mfahamu. Sisi tunasoma vitabu tunaelewa walikuwa wanaipiga kwa nini. So Osama ni kesi nyingine. Watu walikuwa wanataka ardhi chini pale kuna madini ya kutisha. Ni kama inavyopigwa Kongo leo.